Ya Ulaya, wote tumekutana da, hili ndo jiji lilomchanganya Wema, hili ndo jiji la lawama na gharama, hili ndo jiji la mabaya na lemema, hili ndo jiji. Kama ulikuwa hulewi.
Habari yako? Habari yako kijana?
Najua hata kidogo.
Ndugu yangu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nimekukaba juzi tu hapo nikakunyang'anya kila kitu. Sasa hivi umekuwa mchungaji.
Sawa, sikiliza.
Wewe huwezi kuwa mchungaji hata siku moja.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, hatuwezi tukabishana jambo la utumishi.
Usiniambie.
Mimi anayejua kwamba ni mtumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Usiniambie.
Maana siku ile ulinikaba ndugu yangu, unaona?
Usiniambie hata siku moja. Unaona hii? Nini?
Sawa, haina shida, haina shida.
Nini?
Mungu yupo na Mungu hawezi akakubali kunifanyia jambo kama hilo.
Nitakuzamisha sasa hivi.
Mungu ni mwema.
Wewe tuheshimiane.
Mungu ni mwema kwa sababu kijana, nikwambie, mimi namjua Mungu vizuri na kujua wewe ni binadamu kama ni binadamu kama mimi, lakini napenda nikwambie kijana wangu ni kwamba Mungu anakupenda.
Unamjua vizuri? Huyu unayemtaja unamjua vizuri? Tena usilete shari. Usilete shari kwa matula wewe. Mimi ndo D Star mwenyewe.
Mungu anaendelea kukuthamini kwamba wewe ni mtu wake. Kwa nini ukimwamini Yesu Kristo? Mbona kijana uko hivyo?
Ashanisamini tokea tumboni. Mimi ndo D Star sasa.
Nikwambie kitu sasa. Nikwambie kitu. Hata siku ile nilishangaa unakaba mtumishi wa Mungu.
Nitakuyeyusha sasa hivi. Achana na mimi.
Ndugu yangu, Mungu anakuhitaji na kuomba uje kwa Yesu. Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisheni mizigo yenu. Habari za masiku, familia yako ni wazima?
Salama kabisa mchungaji. Ah, yaani familia yangu ni wazima kabisa.
Na kuomba ndugu yangu, Jumapili basi uje kanisani ndugu yangu Mika.
Sijui.
Yaani ni mwanakwaya wangu mzuri, tunapiga injili vizuri eh?
Haya, sawa. Sawa mchungaji. Usiwaze mchungaji, usiwaze mchungaji.
Haya, nashukuru sana. Karibu nyumbani.
Haya poa. Haya, asante mchungaji.
Asante sana, Mungu akubariki.
Haya, haya.
Watoto wa kitaa, watoto wa kitaa. D Star. Mtaani sina mpinzani. Na mtu yoyote atakayeniletea masuala ambayo mimi hatoniingia hata kidogo, niko tayari hata kumnyonga kabisa.
Oya, vipi?
Tula.
Shosho.
Shokali.
Kama mwanangu.
Sogea hapa, sogea hapa.
Kama mwanangu.
Unatoka wapi?
Ah, natoka zangu mitaa huku mwanangu ya hivi huku.
Unakumbuka maneno ya mama alisemaje?
Ah, siyakumbuki.
Hmm?
Kumbuki.
Sogea, sogea, sogea. Alafu nawe sogea. Sasa sikia.
Ndio.
Mama aliacha maagizo hapa hivi akaondoka asubuhi hivi.
Ndio.
Alisema kulikuwa na magunia ya mpunga pale nje.
Ndio.
Alisema tuyapeleke mashineni, ila mbaya zaidi mimi sikukuona ulienda wapi?
Ah, nilienda mitaa mitaa huku chini kidogo. Sasa sikiliza kwanza, tuachane kwanza nayo kidogo.
Unaiona hii? Subiri, subiri kwanza, usilete shari.
Njoo, njoo, ndio, ndio.
Subiri. Unaiona hii?
Eh, naiona.
Hii ni bangi nilikuwa nakutengenezea wewe, maana umeonekana umemkiuka mama aliyetuzaa. Mimi ni mvuta ganja, lakini mama siwezi nikamkiuka hata siku moja.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, tulia basi, nataka nikwambie habari njema ambazo nimezipata huko mitaani. Nimekutana na mtu huko mmoja hivi. Unaona?
Sasa hizo habari zako ziwe nzuri, zikiwa mbaya nitakufyeka hapa na utotoka salama.
Ndio. Oh, wewe habari zenyewe ni nzuri mwanangu.
Lete story
Sasa nimekutana mwanangu na mchungaji. Sawa.
au nivute kwanza ndo nipe habari?
Ah, tulia kwanza usivute, mara ukivuta kila kitu kitaharibika.
Sawa, lete zaidi sasa.
Unaona? Nimekutana na mchungaji, sawa? Ah, sasa tulipotezana naye siku nyingi sana yani, unajua? Huwa mimi nasali na yule mchungaji ndio alikuwa mchungaji wangu yule.
Ehe, ishia hapo. Wewe mchungaji anaitwa nani?
Anaitwa Songa Punguza. Umeona bana?
Mtumishi wa Mungu.
Nimekukaba juzi tu hapo nikakunyang'anya kila kitu. Sasa hivi umekuwa mchungaji.
Sawa, sikiliza.
Wewe huwezi kuwa mchungaji hata siku moja.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, hatuwezi tukabishana jambo la utumishi.
Usiniambie.
Mimi anayejua kwamba ni mtumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Usiniambie.
Maana siku ile ulinikaba ndugu yangu, unaona?
Usiniambie hata siku moja. Unaona hii? Nini?
Sawa, haina shida, haina shida.
Nini?
Mungu yupo na Mungu hawezi akakubali kunifanyia jambo kama hilo.
Nitakuzamisha sasa hivi.
Mungu ni mwema.
Wewe tuheshimiane.
Mungu ni mwema kwa sababu kijana, nikwambie, mimi namjua Mungu vizuri na kujua wewe ni binadamu kama ni binadamu kama mimi, lakini napenda nikwambie kijana wangu ni kwamba Mungu anakupenda.
Unamjua vizuri? Huyu unayemtaja unamjua vizuri? Tena usilete shari. Usilete shari kwa matula wewe. Mimi ndo D Star mwenyewe.
Mungu anaendelea kukuthamini kwamba wewe ni mtu wake. Kwa nini ukimwamini Yesu Kristo? Mbona kijana uko hivyo?
Ashanisamini tokea tumboni. Mimi ndo D Star sasa.
Nikwambie kitu sasa. Nikwambie kitu. Hata siku ile nilishangaa unakaba mtumishi wa Mungu.
Nitakuyeyusha sasa hivi. Achana na mimi.
Ndugu yangu, Mungu
Au unamkumbuka? Unamjua?
Okay. Nimekuelewa.
Ndio.
Hebu iweke hapo kwanza hii.
Ndio.
Weka hapo.
Ndio.
Bana, ni story ndefu sana kuhusu Pungusha unayemsema wewe.
Ndio.
Huyu Pungusha mimi nishawahi kumkaba.
Ndio.
Kuna kipindi nilimkaba nikamnyang'anya simu.
Ndio.
Kumbe ni mchungaji ndugu yangu.
Yule ni mchungaji. Ona ndugu yangu unakaba mpaka wachungaji ndugu yangu.
E Mungu nisamee. E Mungu nisamee. Alafu huwezi ukaamini.
Sikiza sasa mimi nikwambia kitu sasa, sawa?
Ehe.
Nimekutana naye yule mchungaji ananiambia, bana hii. Rudi kanisani mrudie Mungu. Unaona?
Alafu kuna kitu hapo umenikumbusha.
Ndio.
Huyu huyu Pungusha unayemsema wewe.
Ndio.
Juzi nimekutana naye kwa nani? Kwa mzee Rashidi pale hivi njiani pale.
Wapi huko?
Nimekutana naye amevaa shati la mikono mirefu, amevaa na laba nyeupe.
Ndio. Ndio. Ndo mwenyewe huyo, mwenyewe huyo huyo.
Ndo mwenyewe. Maskini wa Mungu.
Yaani yule ni mchungaji, yule ni mchungaji.
Yaani usichokijua kama usiku wa giza.
Unaona? Aisee ndugu yangu. Yaani cha msingi ndugu yangu, ngoja nifanye mpango, unasikia? Hapo tu nifanye ndugu yangu ili aje akuombee.
Hivi niko nalia.
Aje akufanyie maombi ndugu yangu. Au unasemaje?
Kwani una namba yake ya simu?
Namba yake ya simu ipo.
Una simu hapa?
Hapa simu yangu kidogo nimeiacha chaji.
Sasa tutampataje sasa huyo Pungusha tutampataje?
Hapo ndo mtihani I see.
Sasa sikia. Hapo umenifundisha kitu kizuri sana ambacho mimi nitajifunza zaidi na zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Usiyemjua na usichokijua ni kama usiku wa giza ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio ndugu yangu.
Si siku nyingi mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mzima kabisa. Habari za masiku.
Mzima kabisa. Salama.
Mbona ndugu yangu sikuoni kanisani siku nyingi? Leo wiki tatu huonekani kwenye ibada.
Kweli yani ni changamoto tu za maisha, ndio hivyo tunapambana na maisha, unaona?
I see. Mikaeli, acha hivyo ndugu yangu. Wote tunapambana na maisha, lakini uone nafasi ya Mungu na wewe uone kwamba Mungu ni wa muhimu. Unaona? Maana Biblia inasema kwamba fanya siku sita, siku ya saba ni siku ya Mungu wako Bwana.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa wewe siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, ndugu yangu, wewe uko busy tu na kazi. Uwe utenge na siku ya kumjua Mungu kwamba na yeye ni wa muhimu kwa maisha yako.
Ndio mchungaji. Ndio mchungaji.
Siku nyingi ndugu yangu huonekani kanisani, kulikoni? Au unaona unataka kuwa kama yule kijana? Unajua hapa nilipo nina story nyingi sana, maana tumekutana na wewe hapa, lakini hata kule nimekumbana na kijana mmoja, yani ndugu yangu, kuna kijana mmoja anaitwa D-Star.
Ndio.
Yule kijana yani ana maisha magumu sasa hivi. Juzi kati pale tulikutana naye sehemu akanikaba, unaona.
Ndio.
Kumbe hakujua kwamba anamkaba mtu wa namna gani. Hajui kwamba anakaba mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Yaani kwa kweli kijana au kijana D-Star huyu. Yaani kwa kweli alibadilika sana. Yaani mtu ana kule yani mpaka anawakaba mpaka wachungaji. Yaani sijui kwa nini huyu kijana huyu ase.
Amika.
Ndio, ase mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Upo? Asante Bwana asifiwe.
Upo sana milele amina.
Upo?
Karibu, nipo salama kabisa.
Habari za masiku? Tumekutana tena.
Tumekutana tena.
Asante. Mungu ni mwema.
Karibu tukae, karibu tukae, tukae, tukae.
Asante sana. Mungu ni mwema Mikaeli.
Kabisa yani.
Habari za majukumu ndugu yangu.
Ai, si salama kabisa mchungaji. Vipi huko?
Salama kabisa. Tunamshukuru Mungu. Mungu anaendelea, tuko salama kabisa, Mungu anasaidia.
Wazima hapo nyumbani? Karibu sana kweli.
Asante sana. Naona umetulia hapa kona mbili.
Kweli kabisa. Niko hapa nimetulia hapo, tunajua kuna mbili yetu hapo, na tunakuja kutulia kidogo, kupunga upepo
Sawa.
Naomba waambie
nini.
Hapa penyewe ni pazuri, ni pazuri hapa.
mjini shule najifunza mengi, tena
Ni pazuri sana ndugu yangu. Karibu sana ndugu yangu mchungaji.
Asante sana.
waambie sikai bure huku nina
Habari za tangu siku ile.
Ese habari za tangu ile ndugu yangu ni nzuri kabisa.
mengi.
Nilishukuru sana nilikuona kanisani Jumapili Asante.
Kweli kabisa nilikuja na kuna kijana huyu anaitwa D-Star.
D-Star, yule kijana yule.
Unaona? Yule kijana yule ambaye anakutafuta mabange yule.
Sawa. Sawa, nimempata yule kijana.
Sasa ndugu yangu nilikutana naye.
Sawa sawa.
Unaona? Kaongea naye kamwambia bana. I say. Sasa mchungaji, nilikuwa nataka unisaidie simu yako ili nimpigie huyu kijana aje hapa.
Naam. Yule kijana D-Star.
Basi wajue kwamba nachechemea cheche, giza sioni, mwili unachechemea cheche, nipo
D-Star, sababu nilimueleza siku ile, unaona, akakubali kwamba bana mimi ngoja, kwa sababu hata siku ambayo alikukaba hakujua kwamba wewe ulikuwa ni mchungaji.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli. Sasa alisema nikionana na wewe nimpigie simu ili
ndotoni, yani nachechemea cheche, giza
Sawa sawa.
uje ufanyie maombi.
Haina shida, mimi niko tayari kabisa.
sioni, mwili unachechemea
Maana
Nipe simu yako
cheche,
hiyo ndio kazi
nipigie.
nipo ndotoni.
ambayo tumepewa na Mungu kwamba kupiga injili ili watu waokoke.
Kweli kabisa. Kweli.
Ili watu wamjue Mungu ndugu yangu. Mpigie tu aje, atanikuta tu hapa kona mbili hapa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa kweli.
Ako kanipo peponi. Yani wewe ndo upo moyoni, unifunza mengi kadhalika, sitamani uondoke jichoni.
Huyu hapa. Halo D-Star.
Halo?
Samahani ndugu yangu, habari za kwako vipi kwanza?
Salama salama ndugu yangu.
Poa kabisa. Sasa Hapa nilipo ninaye mchungaji Pungusha.
Sawa sawa.
Sasa fanya haraka sana uje ili apate kukuombea, maana yani hata mwenyewe ana haraka, sema tu ndio hivyo nimemueleza kuhusu wewe, yani fanya haraka sana uje ili upate kuombewa.
Yaani ndugu yangu, ngoja niache hata kujipaka mafuta hapa. Yaani nakuja nakimbia kabisa, nipe dakika 5 hapo nitakuwa nimeshafika ndugu yangu. Sawa?
Haya, poa poa, ujitahidi sana.
Haya sawa sawa, nipe dakika 5 hapo.
Haya.
Nimeshamaliza kila kitu kabisa hapa.
Haya poa, haina noma.
Sawa sawa.
Na mimi ngoja tu nimwambie ili azidi kusubiri hapa.
Mwambie asiondoka, nisubiri hapo nakuja.
Haya fresh mwanangu.
Sawa sawa.
Haya. Amekuja, ana nani anakuja.
Anakuja.
Kwa hiyo tumstambie kidogo.
Sawa. Sawa.
Basa mimi nataka kwanza nishuka chini hivi kidogo, sawa?
Haina shida. Eti.
Wewe msubirie, maana amesema yani kama dakika 2 tu hapa anakuja.
Sawa sawa. Kama anawahi haina shida, mimi nitamvumilia tu.
Wewe mvumilia tu mchungaji.
Nashukuru sana Mikaeli.
Haya, asante sana.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Na pia Mungu akubariki mchungaji.
Haya. Haya, poa.
Haya, sawa.
Hallelujah.
Yawezekana mimi na wewe hatujazaliwa da.
The Jesus in the power. Mungu ana nguvu, Yesu ana nguvu.
Nimanyeine nalile dawenine mumbwele nisongole ine walimwengu wabaya sana, ila dunia so mbaya kaka. Walimwengu wabaya sana, ila dunia so.
Pole. Karibu kijana, karibu ukae.
Unaniruhusu kuongea na wewe?
Yaani haina shida, haina shida.
Nilikufanyia makosa sana.
Haina shida.
Nilikufanyia madhambi sana ndugu yangu.
Usijali, pole sana.
Nisamehe sana ndugu yangu.
Sana.
Nisamehe sana ndugu yangu.
Umeshasamehewa, umeshasamehewa.
Nisamehe tena.
Umeshasamehewa kijana.
Mimi ni mwenye dhambi.
Sikiliza nikwambie.
Ndiyo.
Kwa nini umesema hivyo kwamba ni mwenye dhambi? Umejuaje kwamba wewe ni mtu mwenye dhambi?
Mimi ni mwenye dhambi kwa sababu kuna siku nilikukaba nikakuibia vitu vyote vya kwako.
Sawa sawa.
Nilikuibia simu, nikakuibia hadi nguo zako, nikakwambia toa nguo.
Asante.
Tena nikakwambia usilete shari kwenye mtaa wangu mimi.
For Jesus name. Jesus in the power.
Naomba yote, yote unisamehe, yote unisamehe, nisamehe ndugu yangu.
Mimi nitaendelea kukuuliza maswali kijana, kwa nini umejua kwamba umenifanyia mabaya na kwa nini umetambua kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ina maana yawezekana kuna kitu ambacho kimeingia moyoni mwako kikakushawishi ukajua kwamba wewe ni mtu mwenye dhambi.
Bana, nazi nikasema Mungu kwanza ndugu yangu. Haya yote mambo ya bangi haya ni mambo tu ya kidunia.
Sawa sawa.
Mambo ya pombe ni mambo tu ya kidunia. Ila Mungu kwanza.
Sawa sawa.
Bila Mungu hata bangi huwezi ukavuta. Bila Mungu hata hizo pombe huwezi ukazinywa. Bila Mungu hata hao mademu unaowasema siwezi nikawatumia ndugu yangu.
Ni kweli, nashukuru sana kijana. Mungu akubariki sana kwa kuwa umetambua hilo kwamba Mungu yupo na ameendelea kukurekebisha katika maisha yako.
Ila sasa
Itakuwa ni vyema sana. Kwa kweli kijana, kuna story ndefu sana kuhusu wewe. Ninapokumbuka siku nyingi kweli tumekutana na wewe, ukanifanyia mambo magumu kabisa, ukajaribu kunikaba, ila na wewe hukujua kwamba unakaba mtu wa namna gani, unaona?
wewe mchungaji unanisaidiaje sasa mchungaji ndugu yangu, ili nisamehewe dhambi zangu niwe mweupe?
Lakini kwa hayo yataisha, hayo yataisha. Tutamuomba Mungu, tunamuomba Mungu, tutamuomba Mungu atakusamehe. Hayo yote yataisha.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana mchungaji Pungusha.
Asante. Kama uko tayari kabisa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hayo yote yataisha na Mungu atakusamehe, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, atakurehemu maisha yako na utaendelea kumkiri Bwana awe Mwokozi wa maisha yako.
Niko tayari.
Mimi nikuulize swali tu kwamba uko tayari sasa hivi tupate kuomba na wewe ili Mungu afute dhambi zako zote ulizomkosea?
Walai niko tayari tena ndugu yangu.
Uko tayari?
Niko tayari tena ndugu yangu kumrudia Mungu wangu mimi.
Asante sana. Asante sana.
Nilikuwa ni mwenye dhambi, nilikuwa ni mwenye makosa mimi.
Asante sana. Sasa
Sikujua nipitie njia gani ndugu yangu.
asante sana, asante sana.
Naomba unisamehe tena, na Mungu aliyeko mbinguni anisamehe tena mimi.
Asante sana. Mungu atakusaidia, Mungu atakusamehe. Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja ili tuombe ili Mungu akusamehe.
Ndio.
Nitaomba maneno mafupi na wewe utakuwa unafuatisha, alafu baadaye tutaomba maombi ya baraka na Mungu ataendelea kukubariki. Tuko pamoja.
Sawa. Ndio.
Basi naomba ufumbe macho tuombe. Utakuwa unafuatisha maneno ambayo nitaenda kuomba. Sema: Baba Mungu, naja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi.
Baba Mungu, naja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi.
Ninajua ya kwamba nimekukosea siku nyingi.
Ninajua ya kwamba Nimekukosea siku nyingi.
Na leo niko chini ya miguu yako.
Na leo niko chini ya miguu yako.
Ninaomba msamaha.
Ninaomba msamaha.
Naomba unisamehe Mungu.
Ninaomba unisamehe.
Naomba ulifute jina langu.
Naomba ulifute jina langu Katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu.
Uliandike jina langu Katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima. Asante Mwokozi.
Asante Mwokozi Kwa kuniokoa.
kwa kuniokoa. Nitakutumikia vyema.
Nitakutumikia vyema Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Mwokozi wa maisha yetu.
Mwokozi wa maisha yetu.
Basi fumba macho tuombe. Baba yetu Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mfalme uketie juu palipoinuka katika kiti chako cha enzi, ni kushukuru Bwana kwa ajili ya kijana huyu ambaye yuko mbele zako kwa nafasi hii, ambaye sasa ameamua kukukiri wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nami niko mbele yako sasa, Mungu wetu wa uzima, ninapaza sauti hii mbele yako kwa ajili ya kijana huyu ya kwamba Mungu wetu, sasa
J Drama on the beat.
Mimi nataka tuzeke wote, shakupenda staki uniache baby.
Ewe pepo mbaya, ewe pepo mchafu, ninakuharibu katika jina la Yesu. Ushindwe.
Siogopi,